Maombi siku ile
Haleluya.
Bwana alinitendea muujiza. The following day nilienda kazini, nilikuwa naona vizuri, mambo yamekuwa vizuri sana. Kaambia family, I'm going to work. Maana huko nyuma nilikuwa nikiwaambia naenda kazini, wanasema utaenda kupotea huko, tutakutafuta wapi? Lakini siku hiyo kulipokucha, kaenda job Vipingo.
Vipi?
Kaenda nikashinda huko kufanya kazi, jioni nikajirudisha nyumbani kwa amani.
Na sasa
Baba, namuona Mungu tu,
unaona Mungu.
huyu Mungu huyu.
Unajua alikuwa na uvimbe wa kichwa, uvimbe kwa ubongo ndani, kwa umefunga nafsi za kuona haoni. Na after maombi on Thursday, kesho yake akaenda kazini. After 3 months ndipo ukaenda.
Hey, after sometimes ndio naenda kazini.
Ndio sasa umeenda kazini.
Sasa hivi I'm on appointment ya retirement. I'm 60 now.
You're 60. Uretire mwema, kule pesa yako na wema na amani.
Amani na kufanya kazi ya Bwana.
Haleluya. Hiyo ndio itakana, hiyo ndio point ya mwisho nitakufundisha. Kuombea familia yako akizeeka wazeeka vyema. Sio nyanya anazeeka na kutukana watu tu. Ushaona kuna wazee wanazeeka ni nuksi katika boma. Unamletea chakula unasema sikuli. Ukiondoa unasema mmenyima chakula. Nyinyi mtakufa. Hamtaishi na mkizee kiko hapo. Anaweza akatoka atoke baadaye aende chooni, anaenda juu ya meza anajisaidia. Mkianza kuteta na walaani, hatutamalizia hivyo. Mama yako hatamalizia hivyo. Wazazi wako hatamalizia hivyo. Yaani watamalizia hawaoni wamezeeka, lakini wanawaita wanawabariki. Hiyo ndio point ya mwisho tutafundishana. Kuombea watu wamalizie vizuri. Maana usipoombea wamalizie vizuri, watakuwa laana mwisho. Na ndio maana kuna jamii wamelaaniwa na watu wao. Mtu alikaa anaishi vizuri lakini anaanza kulaani watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ni siri, ni vile watu hawajui. Hiyo ni siri, lakini nitakupatia hiyo siri ili umalizie vizuri. Watoto wako, wazazi wako, babu yako amalizie. Ana 90 lakini akikuona anakubariki, anakuombea baraka. Sio akikuona tu anasema unamchokoza, na hujamchokoza. Umemnyima chakula na amekataa mwenyewe. Anatoka kwa kitanda analala chini. Alafu anasema umemnyima kitanda. Na yeye mwenyewe alitoka kwa kitanda. Tunakataa wazee kama hao. Hawataitanishwa na damu yetu. In the name of So Mungu anaweza kuzidi kurecover maisha yako. Nitazidi kukuombea.
Amen.
Nitazidi kukuombea.
Yes.
Na mbingu zitakuwa na wewe.
Amen.
Utaishi utangaze wema wa Bwana. In the name. Hallelujah. Pastor amesema huu. Hii ni baraka. Hiyo kitu uvimbe wa ubongo. Hiyo ni kitu si kawaida. Na ni kitu angelipasuliwa kwa kichwa. Na unajua kupasuliwa kwa kichwa ni hiyo skali inafunguliwa. Alafu ndio itolewe hiyo. Niliombea, nani anakumbuka yule mama nilimwombea mtoto wake akiwa Germany? Alifunguliwa skull. Nani anakumbuka hiyo testimony? Si mnakumbuka? Alifunguliwa skull akatolewa uvimbe. Wakati wanarudisha skull ikashindwa kurudiana. Ikawa hairudi. So akatengenezewa plastic surgery. Ndio ile kichwa kisifunguke, kikawa kinashika. So akawa ndo aende afanyie operation tena ndio itengenezwe vizuri. But alipokuwa kule chini tukiwa kule, tulipoomba kichwa kikaungana chenyewe akiwa Germany. Kikaungana na hakwenda hospitalini. Sasa hiyo uvimbe nimeing'oa kitambo hiyo katika jina la Yesu Kristo. Iondoke, nimeiamisha. Na nafsi za macho yako ziwe sawa. Bwana azitengeneze. Ulinzi wa Mungu ni katika ubongo wako.
Amen.
In Jesus name, na retirement yako uile uzee mwema wako wa baraka na kutumikia Mungu katika uzee wako.
Amen.
In Jesus name. Tumpe Yesu makofi. Sasa wale wote mmeona Mungu anatenda haya, chochote ambao mnaaminia umeanza.